Poteza kiwepesi kabisa ile Azizi Andabwile, nafasi ile kwa Fred Michael Koublan, chuma cha tatu. Fred Michael Koublan anaweka chuma cha tatu kwa Simba. Alichokifanya Azizi Andabwile anajua mwenyewe, anasema lilikuwa ni swala la muda tu kuonyesha umahiri wake, namna ya kuzifumania nyavu.
Goli kwa Simba likifunga mchezaji jezi namba 18 Fredi Michael.
Kosa moja tu amelitumia vizuri Fred Michael Koublan, akaweka pembeni kule kwenye nyavu ndogo wanakotagia kuku mtetea,
Simba 3 Therefore Singida Fountain Gate 0.
ngoma ikaenda moja kwa moja kwenye nyavu. Tupa nzuri ndani huku kwa Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis, weka nzuri sana ndani ile kwa Chama, nafasi ile kwa Simba, cheza na anaandika goli la kutangulia. Ilipigwa na Chama ile ikaipangua golikipa Benedict Haule, lakini wa kwanza kuiwahi rebound alikuwa ni Saido Ntibazonkiza ambaye alimaliza kama kinara wa ufungaji msimu uliopita akilingana na Mayele.
Goli kwa Simba likifunga mchezaji jezi namba 10
Msimu huu hajaanza vizuri sana, lakini pengine ndo anarejea.
Tokiza. Simba 1 Singida Fountain Gate 0.
Alitema ile Benedict Haule, ikamkuta Saido Ntibazonkiza Godfather wa Bujumbura, akaisukumizia kunyavu na kuitanguliza Simba mapema mapema asubuhi. Anaondosha Simba, ngome kwa Kibu Dennis, anaiweka tena kwenye njia maridadi. Kibu Dennis leo iko sawa, inaingiza ndani, kuna kazuri, mpira unakwenda nje, anafunika, ni penalty. Alikwenda nayo ile Israel Mwenda, mkuta umewabatiza. Wacha tujiridhishe tena uzuri, na mkono ulihusika na sio mkono uliokuwa chini, ndio uliokuwa juu. Wanapambana sana. Saido Ntibazonkiza anaiongeza tena Simba kwa mara nyingine. Ndani ya dakika zisizozidi 10 Simba wanafunga magoli mawili, na mfungaji ni yule yule kutoka timu ile ile,
Goli kwa Simba likifunga mchezaji jezi namba 10 Saidi Ntibazonkiza.
jezi namba ni ile ile, namba 10 mgongoni, Saido Ntibazonkiza Godfather Bujumbura.
Simba 2 Singida Fountain Gate 0.